Jina langu ni Zakaria Isaiah Mwakitwange, ni mwanafunzi wa Bachelor Degree in Mechatronics and Material Engineering. Ni mwanafunzi wa chuo cha ufundi Arusha. Hapa ndani nipo katika labu ya Mechatronics. Katika labu ya Mechatronics tunapata fursa ya kukutana na mitambo mbalimbali ya kisasa na vifaa mbalimbali vya kisasa ambavyo vinatusaidia sisi wanafunzi kujifunza. Mfano, kwa hapa tunayo SCADA software ambayo inakusaidia kufanya kazi ukiwa mbali na eneo la kazi. Nikisema mbali na eneo la kazi ni kwamba upo ofisini lakini unaweza uka monitor au uka control vitu ambavyo viko kwenye workshop yako. Kwa hapa mfano, kwa hapa kulikuwa kuna ili hapo tanki, lakini unaweza, hii hapa ni software ambayo unakuwa nayo ofisini. Ukibonyeza upande wa start inaweza kufanya ukajaza tanki au ukazima pia. Hii hapa SCADA software inaweza kutumika kwenye maeneo mbalimbali ya viwanda, mfano kucontrol maeneo ambayo yana temperature kubwa ambapo binadamu hawezi kufika, lakini pia inaweza kutumika sehemu ambazo za control line za hawa watu wa umeme, shirika la umeme Tanzania, ambalo wao kama kunakuwa kuna line inakuwa ina hitilafu wanaweza kaijua wenyewe ofisini bila kwenda wao kupima. Lakini pia kama kunakuwa kuna tatizo la sehemu ya umeme wanaweza wakalipima au wakalitatua wakiwa wako ofisini. Kwa hiyo hapo itakuwa ni fursa nzuri kwa wanafunzi ambayo itatufanya sisi tukawa tuna competence kwenye upande wa ajira, lakini pia katika kujiajiri wenyewe tunaweza tukawa tuko competent, maana inaweza kutufanya tukawa tunaweza tukatoa ushauri au tukawa tunafanya kazi zenyewe za kuinstall hizi SCADA na pia kuoperate kwa maeneo mbalimbali ya ofisini. Lakini pia tunatumia software ambayo inaitwa TIA Portal ambayo inatupa uwezo wa kuweza kuicontrol au kuweza kuziandika hizi program kwa ajili ya kufanyia control kwenye hizo SCADA softwares.
Jina langu ni Engineer Dickson Nkongo kutoka katika Chuo cha Ufundi Arusha katika idara ya mitambo katika program ya Mechatronics, na hapa tuna baadhi ya vifaa ambavyo tumevipokea vinavyotusaidia kwenye training hasa kwenye upande huu wa mechatronics. Unayoiona hapa ni motor control training unit ambayo kupitia hii motor control mwanafunzi anakuwa na uwezo wa kujifunza namna mbalimbali za kufanya connection ya motors ambazo zinatumika kwenye viwanda. Lakini pia katika hii motor control tuna kifaa fulani tunakiita variable frequency drive ambayo ndio kinatumika sana kwenye viwanda kwenye kucontrol au kusaidia kuregulate speed ya mota kulingana na matumizi au application yako. Na kwa nini inatumika sana VFD? Ni kwa sababu pia ina save cost na inatusaidia pia kwa kule viwandani ikitumika, inafanya badala ya mota yako kuzunguka katika full speed inakuwa inazunguka kulingana na speed inayohitajika na application kwa wakati huo. Kwa hiyo ina save pia life ya mota yako. Kama unavyoona hapa tunayo hii VFD, lakini pia tuna electrical parts ambazo kupitia hapa mwanafunzi anakuwa na uwezo wa kuconnect, kwa anakuwa anajifunza namna ya kuconnect. Lakini pia unaweza ukaona hapa ni mfano tu wa moja ya practical ambayo mwanafunzi anaweza akaifanya, ambayo hii ni movement linear actuator ambayo inaenda to and fro. Inakuwa na sensor, lakini kupitia hii VFD anakuwa na set parameters based on the specification ya mota yako, kama ambavyo unaweza ukaona vifaa vyetu hapa. Tuko kwenye training kit nyingine ambayo ni electropneumatic. Hii inatumia upepo kama ambavyo hasa watu wa viwandani wanaweza kuwa wanafahamu. Kwenye viwanda tuna matumizi ya umeme, lakini pia kwenye kucontrol valves zile za viwandani tunaweza pia tukatumia pneumatic ambayo ni upepo, compressed air, lakini pia tuna hydraulic. Kwa hiyo hii unayoiona hapa ni training kit ambayo inatumia upepo kwa ajili ya kucontrol valves. Kama ambavyo unaweza ukaona hii ni linear actuator. Kwa mfano kwenye viwanda kuna wakati ambapo unafanya sorting, kwa hiyo mostly wanatumia pneumatic, especially kama load yako inakuwa sio kubwa. Ile load ikiwa ni very heavy au ni kubwa, wanatumia hydraulic ambayo pia tutaiona baada ya hapa. Kwa hiyo hii ni pneumatic ambayo unaweza ukaona hapa tuna PLC module ambazo hizi ni control ambazo zinatumika kwenye viwanda. Hapa tuna buttons ambazo kwa ajili ya kumsaidia mwanafunzi anapofanya zile actuation, lakini pia tuna linear actuator Na tuna sensor. Kwa hiyo kupitia hapa mwanafunzi anakuwa anapata uelewa mzuri wa jinsi ambavyo anaweza akacontrol mtambo wa viwandani, especially kwenye eneo la pneumatic, kwa sababu hii hapa tunatumia upepo ambao tunasema ni pneumatic kama ambavyo unaweza ukaona. Kwa hiyo atajifunza kuprogram PLC ambao ni programmable logic controller, controller ambazo zinatumika kwenye viwanda, na hapa unaweza kuona tu ni mfano wa moja ya practical ambao mwanafunzi anaweza akaifanya ikamsaidia kupata uelewa mzuri zaidi, especially anapofika kwenye viwanda, inakuwa sio eneo jipya au sio vitu vipya kule kwake. Kwa hiyo kupitia hapa anakuwa anapata uelewa mzuri zaidi, especially kwenye hands on. Hapa tuna training kit nyingine kama ambavyo unaweza kuiona. Ukiangalia kwa haraka unaweza ukaona inafanana na ile ambayo tumetoka kuiangalia ya pneumatic ambayo inatumia compressed air, lakini hii ni ya hydraulic. Pneumatic inatumika pale ambapo load yetu inakuwa sio kubwa, lakini ya hydraulic inatumika mahali ambapo unakuwa na heavy load. Kwa hiyo unahitaji power kubwa zaidi kwa ajili ya kumove au kudeal na ile load yako. Kwa hiyo unaweza ukaona tuna power supply, lakini pia tuna pump yetu iko hapa chini na tuna pipes ambazo zinapitisha hydraulic oil kwa ajili ya kufanya hiyo actuation. Kwa hiyo hii hapa inatumika zaidi mahali ambapo tunahitaji, tuna load kubwa zaidi. Kwa mfano unabeba mzigo ambao ni mzito zaidi, kwa hiyo utatumia hydraulic badala ya kutumia pneumatic. Pneumatic inatumika mahali ambapo kuna load ambayo sio kubwa, ni load nyepesi. Hii inakuwa inatoa power kubwa zaidi, kwa hiyo ndio maana inatumika kwenye load ambayo ni kubwa zaidi. Hapa pia tuna training kit nyingine ambayo hii ni sensor and proximity displacement trainer. Katika hii training unit unaweza ukaona tuna different sensors, na hizi ni sensor ambazo zinatumika sana pia viwandani. Kwa hiyo lengo la hii training unit ni kumsaidia mwanafunzi kujua characteristics au tabia mbalimbali za sensor na namna ambazo zinafanya kazi. Na akishajua namna zinavyofanya kazi na tabia mbalimbali za sensor, inamsaidia pia yeye kujua namna gani ya kuchagua sensor au sensor gani achague kwenye matumizi yapi, especially kule viwandani. Tuna optical sensors, tuna temperature sensors, tuna proximity sensors ambazo ni za inductive, tuna capacitive sensors, hapa tuna linear actuator ambayo unaweza ukaona. Kwa hiyo kupitia training kit hii inamsaidia mwanafunzi kupata uelewa zaidi na ufahamu zaidi kwenye kujua namna gani ambayo jinsi gani ambavyo anaweza akachagua sensor kulingana na application yake. Kama ambavyo tunafahamu kwamba kwenye system yoyote kutakuwa na upande wa input, lakini pia kutakuwa na controlling unit, alafu pia kutakuwa na upande wa output. Kwa ule upande wa input ambao ndio una collect information ya yale mazingira au ya lile eneo, ndio tunatumia sensors. Kwa lazima ajue ni sensor gani ambayo anahitaji kuitumia kulingana na application anayohitaji yeye kwa wakati huo. Lakini pia tuna actuators mbalimbali ambazo zinamsaidia upande wa output, na kama ambavyo unaweza kuona nilielezea kwenye upande wa pneumatic tuliona tuna PLC ambayo ni controlling unit. Kwa hiyo kwenye viwanda kutakuwa na input side ambayo kutakuwa na sensors, lakini pia kutakuwa na controlling unit ambayo tutatumia PLC, programmable logic controllers, lakini tunakuwa na upande wa output ambao tunakuwa na zile actuator kama ambavyo uliona kwenye motor controlling training unit, tuliona pale kwamba tulikuwa tuna motor. Motor ni one of the actuator, na uliona pia kwenye pneumatic, na hapa pia tuna linear actuator. Kwa hiyo lazima awe na ufahamu wa input ambazo ni sensors, lakini pia awe na ufahamu wa controlling unit ambayo ni PLC, ajue jinsi gani ya kuiprogram, na sisi hapa tunamsaidia kupata huo uelewa, na sio tu kuwa na ule ufahamu, lakini pia anakuwa na skills kwa sababu anakuwa na hands on. Kwa hiyo akitoka hapa atakienda kwenye viwanda inakuwa inamsaidia zaidi, anakuwa hakutani na mazingira mapya kwa sababu tayari vile vitu anakuwa ameshavi practice akiwa yuko chuoni. Kwa hiyo anakuwa anapata ufahamu mzuri zaidi na skills zaidi ambayo inamsaidia zaidi akifika kwenye viwanda au akiwa anaenda kufanya kazi fulani. Asante.